Ametambaliza chini chini, imepokelewa. Bernard Morrison, Faisal Salum Abdallah, Feitoto amezunguka na boli vizuri. Jezi Moloko Ducapel aendelea kusogea tena, Moloko kama cross juu kuf anaweka katika nafasi ya Fiston Mayele. Ndio tuseme kwamba wananchi wameshindikana, hakuna wa kuisimamisha Yanga, na Fiston Mayele alisimamishwa hapa katikati, lakini anarejea tena katika big match dhidi ya wapinzani wenye profile kubwa, lakini anafanikiwa kuwatungua. Khomeini Abubakar ameangalia tu jaribio linavyoendelea. Fiston Mayele Predator anaandika bao la uongozi. Khalid Aucho, Faisal Salum Abdallah kapitisha mali katika nafasi. Fiston! Ni Benzema mtupu. Fiston Kalala Mayele, mpango ambao ulitengenezwa na wenyewe wananchi. Khalid Aucho kwa Faisal Salum Abdallah, Feitoto, what a pass! Ikamkuta Predator Fiston Kalala Mayele, akauliza hawa Singida mbona anacheza mpira wa half tatu tu, mbona hawatishi? Si mlisema big profiles, uko wapi wasifu wao? Mbona ananyanyaswa kiasi hiki? Tena wananyanyaswa na Predator Fiston Kalala Mayele. What a goal! Imetambalizwa mali moja kwa moja kwa Lomalisa Jezi, na anasogea Joyce Lomalisa, anatoka nje, Fiston hat-trick! We Batman Fiston Kalala Mayele. Ilipigwa pasi ya pembeni sideway, ikamkuta Joyce Lomalisa Mutambala, imetoka Kinshasa ikaenda Kinshasa, mpira ukajia katika wavu. Wote nyota ya zamani wa AS Vita Club, mali imejaa katika net, wananchi wanatakata chuma 4. Singida Big Stars. Khomeini Abubakar ameruka lakini hajapata majibu ya hiki ambacho kinaendelea. Wananchi wananyanyasa wananchi katika ubora wa hali ya juu.
Pape Ousmane Sakho anaweka cross kumtafuta Boko, sasa Saido Boko, living legend, ikituma na legend John Bocco. Pape Sakho aliweka ndani kule, Boko kuweka pasi ya kifua, Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza, assist ya kwanza katika mchezo wa kwanza. What a player! Oh wow, Boko anasindikiza mpira ndani ya kamba. Ini bravo, Kongole Saido Ntibazonkiza, mchezo wa kwanza anapita nao Pape Sakho. Pape Sakho luka Boko, pasi ya upendo, pasi ya kwenda nayo peponi, hapana shaka. Ini paradise pass. Sadaka kutoka kwa Samson Mwaituka akamwekea Sakho na ameshaingia kwenye mfumo Mwamba Lusaka. Saido huyo tena anasogea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anaiweka ndani, Boko! Boko! Hat-trick! Hat-trick! John Raphael Bocco.
Pembeni kwa Kasim Haruna Tiote. Tiote anaukata kofi ule mpira kwenye nafasi Pius Buswita. Buswita Pius. Pius Buswita ndani kwenye nafasi. Oh, chuma! Ni Imu Ibrahim Mkoko. Pius Buswita miongoni mwa wachezaji hatari. Alipeleka ile vipas, alilazimisha kwa Baraka Gamba Majogoro, akafanikisha kuipitisha Ibrahim Mkoko. Imu akaweka mpira katika wavu. Tazama Buswita Pius na mguu wa kushoto ule, Imu akamalizia tu biashara ambayo sasa hivi KMC amesharuhusu mabao 21. Kwenda kuchonga mpira wa adhabu, free kick. Pius Buswita amejaza ndani kule katika nafasi, oh, chuma ya pili ni once again Ibrahim Imu, Ibrahim Mkoko.
Jana kutoka visiwani Zanzibar, visiwa vya karafuu, chaji ilienda kuchajiwa kule Zanzibar, alienda akapita kati yao akapeleka kichwa kile ndosi ile na mpira ukajaa katika net. David Mapigano Kisu alikuwa anaangalia tu tukio linavyoenda. Wakati huo walinzi wa KMC na wenyewe wanajilaumu kwa kile ambacho kimetokea. Dakagamba Majogoro ameshindwa kudhibiti mpira mbele ya Jacob Raymond Masawe, amewacha mpira katika nafasi. Ibrahim chuma ya tatu, hat-trick. Ibrahim Mkoko, real meaning of a wonder kid, anaandika bao la tatu kwa Southern Killers, anaandika bao la tatu kwake.
Penalty amepewa Stephane Aziz Ki ambaye kwenye kikosi cha Yanga msimu huu kwenye ligi kuu ana magoli 5 na assist 2, akitafuta goli lake la 6 msimu huu. Kapewa yeye. Sasa huwa anapiga kama anaua. Aziz Ki! Stephane Aziz Ki akiachiwa penalty ile aipige yeye, pengine katika kurudisha morali na confidence yake. Onekana kama wenzake anamwambia usipige tena ya vile, piga tu taratibu, usipige kubwa sana. Aucho na Mayele wanamuonya, usio unapiga kwa nguvu sana, utawaumiza watu. Karudishiwa, atafuta Stephane Aziz Ki. Aziz Ki! What a goal! Sasa huyu ndio Stephane Aziz Ki tunayemjua. Tambulishwa saa 6 za usiku. Yule mwenye mashuti ya kuua watoto wa ng'ombe kwa maana ya ndama akipiga. Ametoka kuonywa muda si mrefu asipige mashuti makubwa sana. Anaonyesha kwamba ameziba masikio, hasikii la muadhini wala mnadi swala. Kama sisi tu enzi zetu hawajatuiga maana hawajatuona, lakini ndo hivyo huwa inakuwa. Penalty anapiga yule yule, anataka kuondoka na mpira wake, ameruhusiwa na Omar Mdoe. Stephane Aziz Ki! Penalty zote ambazo amepiga leo Aziz Ki, goalkeeper amejitahidi kwenda, lakini
Saido Ntibazonkiza, kuna shimo ameliona, amepiga hobo ile. Saido Ntibazonkiza anamwekea sasa control Chama. Saido Ntibazonkiza, Saido Godfather wa Bujumbura alitamani kucheza na Chama. Urakoze cyane Godfather Bujumbura. Saido aliaka ni kama amehaki system ya prisons, alimwekea mtu anayetamani kucheza naye nyakati zote, Mwamba wa Lusaka, akawakusanya pale, akawauliza how are you prisons, how do you feel? Wakawambia pressure, pressure hapa kwa Mkapa. Saido Ntibazonkiza antibiotic, what a kick, what a kick, what a goal! Strike moja matata, goalkeeper Hussein Abeli kasimama tu, licha ya kudive katika right way, akamfuata Ngunda akaambia brother kwa living legend. Samira anamwekea Saido, Saido! Mama we, mama we, Godfather Bujumbura. Simba wanaua, Simba wanakandamiza, Simba wanatandika. Toeni sadaka, ikatolewa sadaka. Saido Ntibazonkiza katika engo ambayo usingedhani angefanya kitu. Weka pale pale alipo goalkeeper. Huyu ni Godfather Bujumbura, kiungo mshambuliaji bora kabisa huyu, kijana mwenye uzoefu. Mziki wa mpira wa mnyama Simba zinatembea pasi. Saido Ntibazonkiza zinaweza kwa hat-trick maybe. Saido Ntibazonkiza, hat-trick. Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura anasema mama we, Simba patamu. Ni hat-trick yake ya kwanza, mechi ya kwanza kwa Simba. Saido ndani ya space akitafuta hat-trick, ameipata hapo. Ni hat-trick yake ya kwanza kucheza ndani ya Simba, ni hat-trick ya 4 katika NBC Premier League.
Mahela.
Jean Otis Baleke Chama anapitisha kila kataliwa, anagonga tena bado. Haya, Baleke ndani ya 18, Baleke! Jean Otis Baleke, dakika 3 zimetosha kumaliza hapa kazi. Pia la rip ili Mobi Mfaume, angalia mpira uligongwa kichwa ule na Fili akaseti vizuri kweli kweli. Jean Otis Baleke akimtoa kwenye njia Geoffrey Kigi, akaipitia ile nzima nzima, akaenda akapasia kwenye nyavu. Goli yupo Chama, kona ya pili katika mechi. Dakika 7 bado ni za moto kweli kweli kwa Mtibwa Sugar ambao wapo nyumbani. Kisa kona moja ndani kule! Jean Otis Baleke! Jean Otis Baleke anaongeza ile msumari mwingine pale pale kwenye jeraha. Dakika 7 goli 2, hii ni hatari. Kona moja ndani na Saido, ilikuwa ni baada ya kona fupi ile alitengewa Saido, akawaka maji ndani akajitwisha mzima mzima peke yake, walimwachia Jean Otis Baleke. Assist nyingine hiyo kwa Saido Ntibazonkiza, alianza yeye na Chama on space, akakutwa Jean Otis Baleke. Jim Rod Mayanga katika ule mfumo, anaingiza ndani kule, Jean weka ndani tena, Jean Otis Baleke, hat-trick! Hat-trick! Jean Otis Baleke gonga kichwa kile, kichwa maridhawa kweli kweli. Kapombe anaweka assist na akaingiza tena kichwa katika eneo hatari kweli kweli. Jean Otis Baleke aliamua kujitoa muhanga mzima mzima ili kuweka hat-trick ya kwanza akiwa Msimbazi. Magoli 5 anafikisha sasa.